Important. Great Controversy 595 paragraph 2. Anasema vizuri. Satan is constantly endeavoring to attract attention to man in the place of God. He leads the people to look to bishops, to pastors, to professors of theology as their guides, instead of searching the scriptures to learn their duty for themselves. Then, by controlling the minds of these leaders, he can influence the multitudes according to his will.
Imejaa.
Unaona hiyo? So, huyu mwenye anadaiwa kuwa kiongozi wa dini, kwa sababu atakuwa influence. Juzi nimeuliza huko Nairobi, mimi nimekuwa wakati mwingine Karura, makambi ikifungwa watu wamejaa. Na wako na lesson, tulikuwa nasoma lesson ile ya Christ and His Law 4 years ago. Nikiwa Karura, nafunga makambi Karura CKC. Sasa mimi naona watu wana contribute lesson, na hiyo lesson ilikuwa inazungumzia Revelation 17, Babylon is fallen. Wana discuss vizuri, come out of her, Babylon is fallen, imeanguka, unaona? So mimi nikainua mkono kwa sababu kuna kitu ninaona ambayo pengine watu waoni. Sio ndio sababu ya lesson discussion. Nilipoinua mkono nikapewa nafasi, nikachukua mic nikauliza hivi. Leo tumejikusanya hapa district mzima Karura, na wageni wametoka makanisa mengine kufunga makambi, na tuna discuss lesson inasema Babylon is fallen, na ina describe vizuri kanisa Katoliki na makanisa ya Jumapili. Mimi nikauliza swali, nikawaambia hivi, hebu tuendeni page ukurasa wa 14 ya lesson, si tumefika? Hebu angalia chief contributor ni nani amecontribute hiyo lesson. Ukiangalia jina ni Reverend wa Catholic, unaona, na ni bishop. Sasa mimi nikauliza, nyinyi mnasema Babylon is fallen na hawa hawa ndio wana contribute kuandika lesson zetu. Mimi nikauliza swali, what part of Babylon is fallen and what part of Babylon is still alive? Nikakaa chini. Unajua kengele ilipigwa haraka, hiyo lesson imeishia hapo. Get the point?
Watu wasije wakaelewa.
Hiyo lesson iliishia hapo kwa sababu nimeleta controversial issue. Utasema aje Babeli imeanguka na ni wao wanaandika lesson zetu?
Ndio wanatukuandikia lesson.
Sasa lazima we should be clear. Ni sehemu gani iko hai na ni sehemu gani imeanguka. We should be clear. Unaona hizo? Those are the issues. Sasa unajua umechoma watu akili. Ala, hapa kuna offshoot. Sasa nimekuwa offshoot kivipi? Unaona? Sasa ule kwa sababu ni kiongozi wa district anakatisha haraka, hataki watu waingiwe na hiyo vitu nimesema. Unaona? Huyu anaanza kugawa kanisa. Hakuna kanisa linagawa.
Leo mnaletwa namna hiyo.
Mimi nimeuliza swali tu. Unaona? Mimi sijagawa kanisa, si nimeuliza swali kwa sababu kijana yangu nyumbani si ataniuliza. Si ataona contributor ni Catholic bishop. Daddy, si hizi ndio mnasemanga kwa uwanja, hawa hawana ukweli.
Watu ongeleza.
Mbona wamechangia lesson?
Ndio wanatuandikia
Na hiyo ilikuwa ni moja.
Unaona?
Na hiyo ilikuwa ni moja. Kuna ya last year January.
Ya last year January, Hebrews.
Ya last year January ilikuwa inaongea kuhusu hii, hata si Hebrews. Hebrews ilikuwa mwezi wa 6 hivi, mwezi wa 5. Ya last year January ilikuwa inasema kuabudu hata Sunday hakuna makosa. Hivyo ndio ilikuwa inasema.
Si ndio?
Ilikuwa inasema kuabudu Jumapili si makosa. Ilikuwa inasema. Lakini tukiangalia vitabu za Ellen White zinasema worshiping in on worship, yani image of the beast inapatikana kwa Sunday.
Kwa njayo kwa tuongele kiwonyo.
Sunday ndio. So tunaona hiyo bado ni one of them yenye
the mark of the beast
Tuongele kiwo ba na ngilasi yani.
imepatikana kwa malessons zenye watu wamesoma. Hebrews nao ikasema nini? Hebrews ilikuwa inasema aje? Ilikuwa inasema Jesus ni adopted son. Jesus ni adopted son.
Unaona hiyo ni ya kwanza. Alafu mwenye ameandika Hebrews tena ni Catholic Jesuit.
Catholic Jesuit tena.
Wako tu hapo. As in, kwa nini tusiambiwe ukweli? As in, Babeli iko hai pande gani? Unaona? Hizo ndio issues. Wakati mimi naweka crusade nikisema Babylon is fallen, mtu akiniuliza swali kwa uwanja aniletee, nitamjibu aje?
is fallen, na ndo wameandika
Unaona?
Na wanatukuza hiyo nini Babylon.
lesson.
No, unaona? So those are the issues tunajaribu kuzungumza. Kama ni hivyo, na dada White anasema there is to be no compromise with those who are worshiping an idol Sabbath. Selected Messages Book 2 page 385 paragraph 2.
385.
Anasema hivyo, tusifanye compromise na wale ambao wako makanisa ya Jumapili. Unaona? Inakuwaje leo? Inakuwaje leo leader wa International Relation General Conference Ganoune Diop, inakuwaje anatumwa na Ted Wilson kwenda mikutano yote ya ecumenism? Juzi amemaliza ingine na Roman Papacy. Kwani kuna ajenda gani? Na mimi Nilipokuja SDA 205 niliamini ukweli wote. Na nikaangalia makanisa, nikaona Jehovah Witness, nikaangalia hao wana macho wanaitwa nani hao wengine?
Pathfinder,
Salvation
Salvation Army.
Salvation Army.
Wewe unajua Salvation Army, makao makuu yao iko pale bus station. Ni wapi uliona pastor wa Salvation Army? Kwani wanasomeanga wapi ndio wakuje kuwe pastor wa Salvation Army? Ama Jehovah's Witness wanasomea wapi?
Hakuna mwenye anajua.
Lazima wasomee shule zao. Kama Jehovah's Witness wanasomeshwa wao wenyewe.
Wako na shule zao special
Shule zao Jehova shule zao.
Unasikia hiyo?
special zao peke yao.
Hata Waislamu.
Kamata hiyo. Umeona? Sasa kuja SDA, uliza conference pastor. Enda uulize Ruguri, enda uulize Marambi, enda waulize. We Marambi, masters yako umesomea wapi? Atakwambia Catholic University of East Africa.
St Paul's
Sasa
za Wakatoliki
Siko unanipata? Unaona? Where is the missing link? Kwa nini tumejoin with Babylonian churches na bado tunadai ya kwamba sisi we are God's peculiar people? Unanipata? Those are the issues ambazo tunajaribu ku raise na kuzungumza.
kufungua watu macho.
Ya pili ama ya tatu ama ya nne. Saa hii tuko 10 days of prayer. Sijui kama mmeifanya hapo. Mlifanya?
Tulifanya.
Mzee, hiyo 10 days of prayer mnaombanga nini? Revival, roho ya Mungu ni nini? What is the theme? Kwa sababu kuna kitu.
Kuna kitu watu wanaomba.
Unaona? Na Elijah alipokuja katika nchi ya Misri, Israeli alisema, kama Mungu aishivyo, hakutakuwa na mvua wala umande hapa Israeli. Miaka mingapi?
Mitatu.
Tatu na nusu. What was the reason? Hakuna mvua Israeli. Mimi siongei kuhusu mataifa ya dunia. Israeli kwenyewe hakuna mvua. Miaka mitatu na ngapi?
Na nusu.
Tatizo ilikuwa gani ndio Mungu aseme hakuna mvua? Israeli walikubali kuungana na nani? Jezebel. Unaona shida? Mungu akafunga. Na ukisoma Yeremia 3 mstari wake ni wa 2 nasema, kwa sababu ya ukahaba wako umeitia nchi unajisi. Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa.
Yamezuiliwa,
Sasa ikiwa Mungu amezuia manyunyu na sisi tunaomba, itatoka wapi?
Hakuna mahali.
Itatoka wapi? Unasikia?
Hmm?
So watu wa Mungu watatoa wapi manyunyu? Kwa sababu watu wengi wanangojea channel ya communication itoke huko juu kuje, hawa ndio wanaongeanga na Mungu, ndio viongozi wa kanisa. Na in real sense wameingia katika apostasy. Wameingia, wamechukua huku na huku, unaona? Sasa wanaambia watu, unaona? Tuendelee kuo.
Kuomba.
Unaona? Ndio unaona Mungu alipojaribu the first attempt 1888 kuleta malaika wanne, rejection. Inamaanisha leo mpaka leo makanisa yetu ya Kiadventista wa Sabato itaendelea kuwa imekufa kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu mjumbe wa nne tayari alipewa compulsory relief. Yuko si ni 1888? Kwani aliwahi rudi? Ni wapi alirudi? Ni wapi alirudi mjumbe wa nne? Unaona? Na ni nini itafanyika ndiye arudi? Kwa sababu ukisoma First Kings chapter 18, Mungu anasema ndio mvua ikuje ya kwanza, wakamateni manabii wote wa Baali muangamize. Hiyo ni separation from Babylon. Number 2, akaambiwa inuka ule unywe kwa sababu kuna sauti ya mvua.
Ya mvua.
Ya tatu akaenda kuomba. Ya nne mvua ikanyesha. Sasa hii mvua yenye inakuja na bado tumeshikilia Baal worship na system ya Baal worship. Angalia itakuja lini?
Toka hapa.
Bado tunakula chakula chake cha Jezebel.
Itakuja lini? Unaona? So si kwamba, na ndio unaona mimi nimejaribu kuchunguza. Unaona mtu akiinuka anafundisha mambo unasikia ni offshoot. Hii jina offshoot ni cover up.
Outfit.
Ni ya kumharibia mtu jina.
Ni kucover. Anajaribu kulinda washiriki wasijue ukweli.
wasijue ukweli, wanafunikwa.
Sasa anasema huyu ni offshoot, msimsikie. Si ati kuna offshoot hapo.
Na ni hivyo ndio.
Hapana. In fact, ukichunguza vizuri, the General Conference SDA ya sahi inaitwa offshoot organization. Hey, haikukua hiyo vitu yote wameleta haikukua.
Hata ajabu kubwa ni kama saizi unaona Wasabato wanahubiri ati Wakatoliki wasiabudu sanamu, lakini ukienda kwa General Conference, hiyo nimewapatia kama assignment. Ukienda kwa General Conference ya kanisa zote za Sabato, huko kuna sanamu imewekwa hapo kubwa sana, iko na watu sijui ni watu saba wamesimama. General Conference, hiyo ni General Conference ya Kenya mzima, ya dunia mzima, si Kenya, dunia mzima. Iko na masanamu huko ndani. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Na kuna vitu zingine mingi General Conference yani saizi imeenda kinyume kabisa na Biblia. Kinyume na Biblia kabisa. Na steps zenye imeenda mbali, kurudi nyuma haiwezi rudi nyuma. Haiwezi rudi nyuma. Juu steps zenye imeenda ni mingi. Na ndio maana saizi unaona hata juzi si kumekuwa na Corona 2020. Sijui kama walitoa Seventh Day, ni pesa zenye mnatoa za sadaka. 20 million, ilikuwa ni $20 million ilitolewa kuchangia watu wadungwe vaccine. Yani na Biblia by the way imeenda kinyume na vaccine. Yani Mark chapter 2 verse 7 na Matthew 9:12. Biblia imekataa mambo ya vaccine kabisa. Lakini Seventh Day imetoa pesa ikachangia watu wakadungwe vaccine. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, Wasabato saizi wameenda kinyume na ujumbe wao wa afya, na ndio maana saizi kanisa zote za SDA zenye zimeweka hospitali yenye iko hapo, dawa zenye watu wanatumia huko ni dawa zenye zimetoka Babeli, of which dawa zenye Wasabato wanafaa kuwa wanatumia ni dawa za asili, mitishamba. Hiyo ndo dawa yenye Wasabato wanafaa watumie. Lakini saizi Wasabato watumie mitishamba, huko walitoka. Siku hizi watu wanaenda wanapewa Panadol kwa hospitali za Wasabato. Ile kuna kwenye tulikuwa tumeenda huko Homa Bay, ile huko Kendu Bay. Hiyo hospitali inaitwa aje?
At Mission Hospital, Gendia Mission.
Gendia. Gendia ni ya Wasabato. Tulienda huko ndani na kuna kitu nilishangaa sana. Ni kanisa ya Wasabato, lakini Wakatholiki walipatiwa some part, waligawiwa shamba hapo, na kwa hiyo shamba waligawiwa hiyo shamba wajenge nyumba ya kufanyia watu contraceptives na family planning. Yaani ni imejengwa, walipatiwa wafanyie watu family planning na vitu kama hizo, watu wanapewa condoms hapo bure, vitu kama hizo
Na wanawake kwa zile mashindano na nini.
kwa hospitali ya Wasabato. Yaani hivyo ndio na kwa sababu inafanyika hivyo, na sisi wenyewe hatuwezi ongea kwa sababu shida ni moja. Hatuwezi ongea, na hata tukiongea tutazimwa. Kwa sababu kiongozi huko juu mwenye ni Ted Wilson, kiongozi wa General Conference. Natumai mnamjua nyinyi wote. Endeni mchunguze huyo ni nani. Ni 30 degree Jesuit.
Haya, baba yake aliitwa O'Neill Wilson,
Baba yake O'Neill Wilson, yeye ndo alianzisha mambo na kuingiza watu kwa Freemason.
Si ndiye alianzisha hizo vitu? Papas. Sasa Ted Wilson anaulizwa, what is the mark of the beast?
Na ndio maana Pathfinder iko ndani.
That it is the worship of God on any other day than the Sabbath. Nini kinamzuia kusema Sunday?
Tasema tu.
Hasemi?
Haisema
Na ameulizwa kwa screen kabisa.
Hawezi sema.
Anasema the worship of God on any other day than the Sabbath. Sasa inaweza kuwa Friday, inaweza
Tena 2021 tena
vile anasema.
maneno iko mingi
2021 tena kanisa ya Wasabato tena walitengeneza sherehe ya watu kushindana, wapishi wanaenda kushindana kupika nguruwe. Wasabato walitoa pesa wakahost.
So mzee, ndio hapa tuko wazee wa kanisa waaminifu.
Mambo ni mengi.
Naona mzee hapa. Sisi tunapenda ukweli wa Biblia. Na sisi wote kuna mahali tumetoka. Tumetoka Ukatoliki na makanisa ya Jumapili. Na tumefanya kazi mingi sana. Kenya hii nimefungua makanisa mingi sana mimi maisha yangu. Lakini wakati tulianza kusimamia ukweli, kwa nini mnashambulia Wakatoliki na makanisa ya Sunday? Na wao ndio wanaosponsor, na wao ndio wanawapatia pesa, wao ndio wanaandika lesson zenu.
Sasa sisi hatujui hiyo huko sisi.
Naona shida mzee. Hapo sasa ikabidi, kwa nini mnasema nyinyi si Wakatoliki na mnaabudu Mungu wao? Mungu wao ndio tunaabudu.
Hatujuaji.
Bila kujua.
Kitu ambacho hata waanzilishi wa imani hawakuwa nayo. Ndio tunaabudu Mungu wao. Na nikarudi kusoma Danieli 7, inasema ile pembe mdogo ilipoinuka ikang'oa ngapi mzee?
Tatu.
Ya kwanza Heruli, Vanda.
Vandals.
Unajua mpaka leo hii SDA. Unajua watu wajua hiyo historia ilifutwa. Unajua ni kwa nini waling'olewa? Wakapigwa vita.
sababu ya kusimama na ukweli.
Unang'olewa kwa nini?
Si walipinga Trinity. Si walikuwa Arian faith. Walipinga. Huwezi kupinga Mungu wa Roma na ukae.
Hawezi.
Hiyo ni historia. Hayo mataifa yaling'olewa maana walipinga Mungu anaitwa Utatu.
Trinity.
Hii. Anapinga wa kwanza, anapinga, anaonywa, toka.
Wa pili toka, wa tatu toka.
Kamwana kena ku.
Mzee.
Ka kala kaiyile.
Na ngilasi kwa cionthe.
Na hizo inji ambazo zilifutwa ndio zilikuwa tatu tu kati ya hizo 10 ndio zilikuwa.
Si wengine walikubali kuanzia Ufaransa na zingine.
Wengine walikubali.
Okay.
Sasa huwezi ingia Ecumenical Council hivi hivi.
Ni kweli.
Lazima ukubali vitu mbili, chagua. Sunday worship, The Trinity God of Babylon, na kuingiza ecumenism direct.
Trinity.
Unaingia member.
Usipinge hizo, usipinge Sunday na usipinge Trinity.
Nasikia leo ukiweka mikutano anasema pastor wa district anasema na msishambulie pope sana. Vijana ongeeni vizuri kwa hiyo kiwanja.
Na by the way,
Unaona? Nashangaa nini mbaya?
Na ajabu ingine,
Usi ni ujumbe wetu mzee.
Seventh Day hii yenye tunajua, niwaulize. Saizi Seventh Day imeingia kwa ecumenism, kwa muunganiko wa makanisa yote ya Sunday. Nikuuliza tu, ninauliza. Mnajua kama imeingia?
Mimi nimezaa jua kwa kupitia mafundisho ile mnafundisha.
Tunajua.
Mnajua? Sasa hii ishaingia. Na ndio maana hata ukienda kwa YouTube kwa wakati wa corona, director mwenye anasimamia SDA Kenya anaitwa Makori. Alienda online na akasema, na ukienda kwa hiyo video kabla ianze, inakuandikia hapo vizuri sana. International Council Churches of Kenya. Inaanza Interrelations Council Churches of Kenya.
Interrelations. Interreligious Council.
Interreligious, yes, Interreligious Council Churches of Kenya. Washaingizwa huko wa Sabato, of which kitu kama hiyo haikuwahi ifanyika, haikuwahi takikana ifanyike mpaka Yesu arudi, haikuwahi takikana ifanyike, lakini ishafanyika.
Nataka nisome kitu moja hivi alafu tuone vile tutamaliza hii. Hatuna mambo mengi. Tumefundisha miaka nyingi kuhusu alama ya mnyama, the mark of the beast, which is
Sunday.
Sunday.
Alama sini Jumapili.
The mark.
Mnyama ni Roman papacy.
Tunajua hiyo.
Alama yake ni Jumapili. Sanamu yake ni nini?
Salamu.
Sanamu, the image.
The image of the beast.
Ile mnyama yenye iko ile picha sapa.
Mnyama hii ya nini?
Ai, mzee.
The image for Revelation 13:11.
Image. Image of the Roman Catholic Church. Image yake ni nini mzee?
Kama mimi sijui.
Hujaifundishwa?
Na nani sasa? Unajua wengine kama sisi,
Sasa sikia.
Hebu kwanza tuambie hiyo.
Hii ni great controversy. Nataka kusoma kitu.
Wengine kama sisi tuliingia hapa juzi. Sisi tuseme mimi kama nimekaa sana.
Book of Daniel mjastudy.
Na ulikuja aje kanisani? Nani alikubatiza mzee?
Nilianza nilibatizwa tu hapa.
Aje na hujajua ukweli. Shida hiyo.
Unajua maandiko yanasema uhubiriwe, aaminie abatizwe. So lazima kuna ujumbe umeletewa.
Ama niamini tu Sabato peke yake.
Mimi niliamini tu siku ya Niliamini tu Sabato.
Niliamini Sabato.
Hiyo. Saa hii bwana. Si hata kuna makanisa mengi yanapumzika Sabato bwana.
Kuna Wakorina wanapumzika
Wako wengi. So lazima tuwe na ukweli wetu kwa sababu
Mahubiri ni kama moja ama kila kanisa Iko na mahubiri yake.
ziko nyingi. So lazima tujue ujumbe wetu. Ujumbe. Usitoke kwa ujumbe. Na hiyo ndio hofu ya watu wengi. Wewe unatoka kwa kanisa. Hakuna mahali Biblia ilisema ukae kwa kanisa na imekataa ukweli. Usitoke katika imani. Imani ya ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Kaa kwa imani. The beast, mnyama ni serikali ya Roman papacy. The image ni muunganiko wa dini. Nimeanzia Marekani. Saa hii leo imedevelop inaitwa World Council of Churches, muunganiko. Naona hii muunganiko. Hesabu ya jina lake ni 666. Alama yake ni Sunday. Unaona hizo vitu nne? Wa Sabato tunapimwa na gani? Tuanze na
Tunapimwa na gani?
Ndio nauliza, unajua hatujui, ndio nataka niwaonyeshe.
Mpaka tuweke hii.
The Beast, Catholic Church, Roman Papacy. Image, muunganiko ya dini za uongo duniani. Hesabu ya jina lake 666.
66.
Alama yake Jumapili.
Jumapili.
Ni gani inatupima? Tutapimwa na nini sisi wa Sabato? Unajua dunia itapimwa na kwanza sisi ndio tunapimwa.
Muunganiko.
Gani inatupima mzee? Hebu angalia. Sikia vile dada White anasema. Uniambie.
Bible Commentary Volume 7 page 976 paragraph 2 anasema, uta translate.
Tujamalizana na haya. Tunaendelea kuplay.
Sawa.
Walikuwa nataka kuplay.
Acha nisome translate.
Wewe soma, sikiza.
Hatujamaliza. Watu wanakula kula tu hapo.
Inasema hiyo ni 7 BC. Inasema 976.2. Inasema the Lord has shown me clearly
Mungu amenionyesha kwa wazi
that the image of the beast
ya kwamba sanamu ya mnyama
will be formed before probation closes.
itatengenezwa duniani kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Sanamu ya si alama, sanamu yake muunganiko itatengenezwa duniani kabla ya mlango wa rehema kufungwa.
Kufungwa.
Sikia.
For it is to be the greatest test for the people of God,
Ati hiyo sanamu ndio itakuwa kipimo kubwa kwa Waadventista wa Sabato, watu wa Mungu,
by which their eternal destiny will be decided.
Ati eternal destiny ya Wasabato inaamuliwa na hiyo muunganiko, kama wataingia ama watakaa kando.
Muunganiko. Kama watakataa.
Hapo ndio tunaanza kupimwa. Nashika hiyo. Hiyo ndio kipimo yetu sisi. Alama ya mnyama itasimamishwa kudhihirisha Wasabato wale wataanguka mtihani. Waingie katika miunganiko, obvious watakubaliana na alama ya mnyama. Unaona? So alama ya mnyama ikisimamishwa kwa inapima dunia, na Wasabato ambao waliingia katika miunganiko pia watakubali Sunday.
Utakubali Sunday?
Si ndio?
Watakuwa wamekubali.
Si ndio?
Kuwa amekubali.
Sasa ikiwa saa hii ndio General Conference wamekubali muunganiko, si unajua tumepimwa.
Na ndio hiyo walianza kufundishwa last year Januari kwa lesson.
Saa hii tumeshapimwa, tuko katika ecumenism.
Lakini
Sasa kuna mtu asikudanganye, SDA kanisa makundi ni mawili kutoka juu mpaka chini. Kuna wale wamepinga ecumenism wako kando, na kuna wale wanasema tutaenda na viongozi vile wametupele.
Ametupeleka.
Hivyo ndio iko.
na hebu nikuulize, maana hiyo niliiona kwa nini, kwa YouTube alituma kupitia Magoli. Magoli kuna wakati alikuwa ana kesi ya kuiba pesa za serikali za kanisa, si ndio?
Nakumbuka.
Na mwenye alikuwa anafuatilia hiyo nini, alikuwa anatangaza, alisema hii wizi ilianzia mwaka wa 85. Nikashindwa, yaani yale haya mambo ni ya zamani namna hii hadi wa leo. Maana sasa wakati niliingia kwenye kanisa, pastor nilipata already ni retired. Na tulikuwa tukianza mahubiri ya hapa Kapingo ndio tuanze hii kanisa. Ndio nilisikia akiniambia usijaribu kuhubiri habari ya pembe ndogo.
Si wanasema hivyo.
Unaona? Ilikuwa 04. Ilikuwa 04. Sasa nikashindwa kama hii mambo ilianza zamani hivi. Si mpaka watu wafuatilie kwa makini sana, enyewe tumeingia ndani kabisa. Na tusipofuatilia hatutajua.
Na unajua hii mambo yote, unajua ningependa kuuliza. Naona nyinyi mko wazee kutuliko sisi hapa wote. Sijui kama kuna mwenye aliingia before 1990s, mwenye aliingia 1990s kwa kanisa.
Huko nyuma.
Iko. Mwenye aliingia huko nyuma.
90s huo kurudi huko.
Hii ya Sabato tuliingia
Sisi tumeingia
Aya, sasa
Mmeingia lini?
UC.
kuna assignment nataka niwapatie.
huku hakukuwa na
Ndio sababu.
Kwa kukuwa na
Sasa kuna assignment.
miaka mingi.
makanisa ya UDA.
Misingi wamepata misingi.
Kuna assignment nataka niwapatie, kuna kazi nataka niwapatie mfanye kama wazee. Juu unajua tunaweza tukasema kitu ikuwe ni uongo tumekuja kutengeneza. Lakini pia nyinyi kama wazee mko na jukumu. Juu nyinyi unajua nyinyi ndio mwenye mnaongoza hao watu wote. Wakipotea watapotea kwa sababu ya wazee. Na wakienda mahali penye pako sawa wataenda kwa sababu ya wazee. Nataka muende mchunguze SDA ikianza ilianza na logo gani?
Ndio hiyo.
Kwa sababu wakati logo ilikuja ikabadilishwa ya kanisa, hapo ndo watu waliuzwa kwa Catholic.
Kwa Catholic.
Kwa sababu logo ya kwanza ilikuwa ni ya malaika watatu na dunia.
Si ndio?
Logo ya kwanza. Lakini hata Ellen White aliongea akasema aliona watu wawili wakikuja kuingia ndani ya kanisa. Na hao watu wawili akiangalia vizuri, aliangalia mara ya kwanza, alisikia wakigonga gonga. Akikuja kufungua, kitu ikamwambia hapana, usifungue kwanza. Hebu chungulia tena uone hao watu vizuri. Na venye alichungulia akawaangalia kwa keenly, akaona hao watu wawili, wengine mmoja alikuwa amebeba msalaba na mwingine alikuwa amebeba reed. Tuvijiti, kuna vijiti
Iflame.
Flame kama hii ya moto hivi.
zinakaa. Na venye aliangalia, kumbe kitu alionyeshwa logo itakuja kubadilishwa ya SDA. Na ndio maana leo ukiangalia kwa logo ya SDA iko hata hapo kwa lesson hapo chini.
Imechorwa hapo kwa mlango.
Utaona kuna msalaba iko hapo, Na kuna tuvitu tunakaa tu moto tunazunguka hivi. Unatuona? Tuko tusita, tutatu hapa na tutatu hapa.
Alafu msalaba yenyewe imeangalia chini.
Msalaba yenyewe imeangalia chini. Ukiangalia vizuri kwa urahisi, bwenda uchore line tu mpaka penye imefika hiyo msalaba. Imeangalia chini.
Si ile ya kawaida, ni ile inakaa kwa kiti ya popu hapo nyuma.
Alafu kitu inajaribu kufichwa kwa hiyo logo yenye kitu hakuna mwenye atawahi kuambia. Hiyo logo ukiangalia, ukichora kutoka juu na kona yake ya chini na kona yake ya chini ni triangle.
Acha niwaonyeshe.
Na hiyo triangle hapo katikati hiyo triangle ukiangalia vizuri kuna sako iko hapo.
Acha niwaonyeshe ndio hizi.
Wapatie waone.
Angalia, unaona?
Kuna sako iko hapo.
Unaona hii?
Mimi siwezi kuona, sioni, niko na shida ya macho, lakini hao wataona.
Unaona hiyo? Unaona msalaba vile iko? Sasa angalia msalaba mahali inapatikana. Angalia inapatikana kwa kiti ya popu hapo juu.
Kwa sababu wameuzwa huko.
Unaona?
Walishauzwa huko.
Unaona? Ndio hiyo. Wakabadilisha logo yetu, wakachukua hiyo msalaba, wakaweka kwa logo yetu. Ndio wakaita ni SDA, wakatoa ile logo ya zamani. Unaona? Unaona viongozi wa SDA, unaona wanaenda kufanya mikataba na Baba Mtakatifu.
Enyewe.
Wakaleta hiyo.
Na hizo vitu kama hizo, mtu yote mwenye ameenda unajua pastor ndio akuwe pastor. Lazima unaona venye mtu akibatizwa, si anaambiangwa inue mkono, kuna vitu anasomewa. Anauliza unakubaliana na hii? Anaambiwa sema ndio nimekubaliana nayo. Sivyo ndo inakuanga. Pastors pia ndio aingie kwa kiti, anakuanga na kiapo yake.
Kuna boss.
Yenye nyinyi hamkuangi, hakuna mshiriki anakuanga hapo.
Hakuna mshiriki yako hapo.
Hakuna mshiriki anakuanga hapo. Na kiapo yenye anakuanga amechukua, ndio maana hawezi akakubali mtu yote mwenye anakataa kitu yote yenye hao wamekubali akubaliane nayo. Na ndio maana unaona saizi hatuwezi tukakubaliwa kuhubiri hapo, hatuwezi.
Maana alikula kiapo.
Hatuwezi kwa sababu tukijaribu kuhubiri hapo wakubwa wake wasikie, kazi yake imeenda.
Okay.
So hawezi kubali.
Tena kuna picha ingine, sijui hawa ni watu wa Tanzania walituma tu kwa YouTube.
Ndio, acha nionyeshe hizi mbili. Unaona logo vile zinakaa. Unaona ya zamani na ya sasa hii. Unaona ya zamani na ya sasa hii.
Siko tofauti sana.
Ni tofauti
Na Ellen White aliambiwa hatufai kubadilisha logo.
Wakati kanisa ilianza
Hizo ni logo mbili tofauti.
Ellen White alikuwa ameonyeshwa.
Kuna hii ya SDA zamani original, na kuna hii wameleta.
Ile original ni hii ya msalaba hii.
Kutoka wakati walibadilisha logo wakabadilisha management.
Tukauzwa.
Change of management.
Mimi pia nilikuwa msabato, lakini mimi niliingia juzi juzi tu hata mimi. Sikuwa najua hizi vitu. Ni venye niliingia na nikaanza kuona kuna vitu zinafanyika juu mimi kuna wakati mimi niliingia na nikaanza kusoma Biblia. So kuna wakati mimi nilikuwa nasoma Kitengela East SDA. So nikiwa hapo kuna sabato moja nimeitwa, wakati wenye corona iliingia. Mimi nilienda kusoma hapo, niliambiwa nikafundishe lesson kwa sababu mimi nilikuwa nafundisha ambassadors.
Watu wameingia ndani.
So kwenda kufundisha ambassadors, venye niliitwa, venye nilikuja kwa kanisa nikisimama kwa pulpit kuhubiri. Wakaniambia hapana, wewe huwezi hubiri. Nikauliza kwa nini? Wakaniambia kwa sababu haujavaa suti. Mhubiri anafaa kuvaa suti, hivyo ndo waliniambia. Hivyo ndo waliniambia clearly. Na huyo elder sitawahi msahau mpaka wa leo namkumbuka. Na akasema hiyo ni utaratibu imewekwa kwa kanisa.
Sasa
Na si ati nilikuwa nimevaa ati vibaya.
wataongea Kikamba ama Kiswahili? Mimi najua vitu zimenipita.
Kikamba hapo.
Ikikamba tu hapo.
Okay, kwa hivyo kwa ufupi kuna mambo mengi tunafaa tujifundishe, na kuna quotation ya Ellen White inasema kuna mambo mengi kwa wale wa Sabato wenye wanafikiria ati bado tumejifunza ya kutosha, wamepotea, kwa sababu kuna mambo mengi tunafaa kujifundisha na kuna mambo mengi yenye tumejua yenye tunafaa tuachane nayo.
Tutafsiria, sikie pastor anasema.
So hiyo ndio hivyo ndio Ellen G. White ametuambia. So tunafaa tufikirie sana.
Tumeweka uzee, samoni ya uzee watakulipa uzee uzeeka kufunzwa.
Tufikirie sana kila kitu yenye tunaona na tupime. Tukue sana watu wa kupima kuliko watu wa kukubaliana na kila kitu.
Kila kitu.
Tupime kuliko kukubaliana na kila kitu.
Sasa nafikiri ya kwamba si tutaweza kuwaacha, lakini kabla tuwaache, nawaambia kwamba
Ongea Kiswahili hapa.
Kwa hivyo mmeshiba.
Tuko sawa.
tuweze kuwa watu
Na tunaomba sote turudi tuingie ndani.
wenye subira.
Sawa.
Unajua asubuhi sijasikia kitu yoyote, sasa nashindwa.
Huku unasikia kamoja kamoja.
Si angekuja tu hapa.
Simngoje kwanza tumalizie, maana hao wanaenda, naona ni kama hawataingia ndani.
Si pastor angekuja tu hapa.
Wacha watumalizie ndio waende.
Sasa kile kitu ambacho nawaomba, mzidi kuwa wavumilivu na mpige magoti. Mungu awape moyo wa kuupenda ukweli. Hiyo ndio kitu tu peke yake itaweza kufanya muweze kujua mengi kuhusiana na Present Truth.
Na kujua ukweli.
Alafu tayari tumeshaona ya kwamba system yetu imeshauzwa SDA ya kitambo, na tunaweza ifananisha na wakati ya Yesu alipokuja duniani.
Sijui kama mmewahi jiuliza kwa nini Yesu alikuja duniani na kulikuwa na hekalu, ibada ilikuwa ikiendelea pale. Si kulikuwa na hekalu na si kulikuwa na viongozi wanawakilisha ibada ya Mungu hapo? Kwa nini Yesu alikuja?
Unaonaje?
Na vile Yesu alikuja, swali la pili, aliungana na wale ama alianzisha ministry yake ingine?
Mtatafsiri.
Anaanzisha ministry yake.
Inamaanisha hii tayari ilikuwa imeanguka. Kwa hivyo ujumbe ambao tutaupokea tayari itaweza kutugawanisha, tuweze kujitenga na Babeli ambaye ama kujitenga na SDA, yani new organization yenye imejiunga na Babeli. Alafu tutakuwa na makundi mawili. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo naomba tuweze kuichunguza kwa undani sana na tuweze kuwa wavumilivu. Na katika kufanya hiyo research ni maombi tu itakayotuongoza tuweze kuelewa na kuruhusu moyo wenu upokee ujumbe. Nafikiri hilo tu ndio mimi ningeomba. Alafu nyinyi wenyewe mtafanya mpango vile tutakuja kupatana tena siku nyingine.
Tutafanya mpango.
Mtumishi, ulikuwa unaona aje? Kuna Bible study ama?
Tunaingia.
Hatujui ni kitu gani pastor ataendesha tujui.
Kati?
Hatujui pastor na ako kwa wako, lakini unajua amekuja sisi hatujui anaendelea.
Naweza taka ningeomba mnaweza tutafsiria tusikie anasema nini.
Si akiulizwa
Yeye mwenyewe akitaka akitafsiri Kiswahili.
si ni sawa, anaweza si atahubiri Kiswahili ama Kizungu hata
Mpaka atumie lugha yenye tunasikia sisi wote, asipotumia hiyo
Sasa Kizungu anajua Kizungu, mtu wa university.
Unajua tunaweza sikiza na anaenda direction gani pia.
Najua na kama atatumia lugha yenye tunasikia itakuwa ni vizuri.
Hapana, atatumia hiyo papa mnaweza
Tukiona
Anajua naye
sikia.
naegemea Ukamba,
akitumia hiyo kuna wengine hakujua, hawezi kujua bila ataongea na papa. Kwa wengine hawajui Kizungu, hawajui Kiswahili.
anaweza ongea tu hata kama ni Kukamba, lakini mtu atafsiri.
Shida iko hapo.
Kunaweza kuwa na mtu anatafsirie tusikie.
Ngumu.
Mtu akutafsiri yako, lakini ni kwa vile asipopanga itafsiriwe, si unaona mtakuwa mpaka awe na mpango akiongea